Mmeelewa vizuri? Tutasafisha nyumba na hakuna mende atabaki. Na Lowassa keshaanza kujisafisha, atapisha na wengine watapisha mpaka 2020 nyumba itakuwa ni safi, hakuna mende atabaki. Nipigeni makofi nawaambia ukweli. Kwa nini tarehe 13 mkafanye maamuzi ya kumchagua Dr. Lemomo Kiruswa? Kwanza ni mwenzenu, anajua shida zenu, anajua changamoto zenu. Lakini pili, mlimchagua kwa kura zenu na alishinda, ila vibaka wakakimbia na maboksi. Kweli si kweli? Sasa salamu zangu nawaambieni wale watakaosimamia uchaguzi huu, atakayethubutu kuleta michezo iliyofanyika 2015 asitoke salama hapo. Vijana mpo? Vijana mpo? Nyinyi si ndio mmenipa dhamana hii? Hii fimbo si mmesema ina maamuzi? Maamuzi ya kwanza, atakayeleta mchezo siku ya uchaguzi achezewe mpaka ashike adabu. Mmenisikia vizuri? Mama zetu wakapiga kura kwa amani, baba zetu wapige kura kwa amani, sisi wenyewe tupige kura kwa amani. Atakayeleta mchezo apewe mchezo, hakuna kuchezewa. Mmenisikia vizuri? Leo serikali inatumia fedha nyingi, tunarudia uchaguzi, tunapoteza muda, tunatumia rasilimali kwa sababu ya wezi wachache walicheza mchezo wa kishenzi wakatuharibia uchaguzi. Leo tunarudia nini? Uchaguzi. Sasa tunasema hivi, uchaguzi huu hakuna kuchezewa. Au mko tayari kuchezewa? Mko tayari kuchezewa? Mko tayari kuchezewa? Nyosha mikono juu, Mungu awaone, hakuna kuchezewa. Asante sana. Kwa hiyo niwaombe sana watu wa Longido, kazi yetu ni tarehe 13 kwenda kuchagua. Kamati kuu ya CCM ndio kikao kikubwa ambacho anakiendesha mwenyekiti wa taifa wa chama Magufuli mwenyewe. Kwenye kile kikao tunapanga, ndio tunamuita mwenyekiti na mneki. Wanakuja kwenye neki tuwaambie tumepanga haya. Sasa tuambie ni mazuri au mabaya. Sasa kwenye kile kikao vijana wote wa CCM wanawakilishwa na mimi. Nipigeni makofi. Rais anauliza, ehe, vijana wanasemaje? Mimi ndo naambia vijana wa Longido wanamtaka Kiruswa. Au sio? Vijana wa Longido wanataka madini, si ndio? Ehe. Sasa mimi nawaambieni tarehe 13 tusaidieni kumchagua Dr. Kiruswa kwa kura nyingi. Nyinyi wote mtamchagua.